Kwamba katika maisha tulionayo, huo umeajiriwa, huo umejiajiri, uwe ni mfanyakazi wa serikali, mfanyakazi wa sekta binafsi, wewe umejiajiri, una changamoto, una shida, kuna mapito unapitia. Yesu katika mambo yote ambayo unapitia, Yesu anakuahidi ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Mshindi, nimesema, hebu tuangalie, tumesema Yesu anawaahidi ushindi wale watakaoshinda uovu ambao nimekueleza, watakaoshinda ibada za sanamu, watakaoshinda uzinzi, watakaoshinda zinaa, watakaoshinda kila aina ya machukizo. Yesu amewaahidi ushindi. Ufunuo 2:7, Ufunuo 2:7 niende, anasema yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambayo Roho aiambia makanisa, yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Yaani manake anapoeleza, anaposhuka hapa, anaeleza wale wenye subira, wale watakaokubali kutubu, wale watakaorejesha upendo wa kwanza, watakaoendelea kuvumilia. Una changamoto, wenda umeokoka, na unapookoka wanakuambia Bwana kuokoka kupo, unasongwa na majaribu ya aina mbalimbali. Wapo ambao unashangaa tumetoka kule. Kuna mahali ambapo mimi niliwahi kushuhudia, nilikuwa nikitoka kanisani na nyimwa chakula, kisa nimeenda kwenye makanisa ya watu waliokoka. Yawezekana una changamoto kama hizo, umeolewa, una mme, unapotoka kanisani unapigwa kwa sababu umeenda kanisani. Nilikushuhudia mama moja, huyu mama alipookoka mume wake akawa anamzuia kwenda kanisani. Huyu mama akasema mimi siwezi kumwacha Yesu. Huyu akasema kama umwachi Yesu, naomba tuingie kwenye mkataba. Utakapokuwa unaenda kanisani, ukubali ukitoka kanisani nitakuwa na kuchapa. Huyu mama akasema sawa kanisani. Akitoka kanisani akiingia ndani, mwanaume anasema mama sio ulikuwa unaitana, kuna jina ulikuwa unaitana. Anasema vipi umesahau? Anakuja anamkwida anamkwida anamkwida, anamaliza. Alafu amesema asante, anasema asante mume wangu, anaenda kupika chakula. Ikaendelea, akija kanisani, akitoka kanisani akaenda nyumbani, anaenda nyumbani, akishafika nyumbani mwanaume anamkwida anamkwida anamkwida, alafu anamshukuru, anaenda anapika chakula. Ikaendelea ikaendelea ikaendelea, lakini akafika wakati akamwambia Mungu, huu mchezo nimechoka. Kwa nini naumia? Ninakuabudu wewe, naomba unitetee. Anaomba akiwa kanisani, anaenda kanisani akafika sema Mungu, leo sitaki kupigwa, sitaki kupigwa. Unajua, ngoja nikwambie, wokovu ni kuamua. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni kufanya nini? Ni kuamua. Ukiamua kuokoka na mbingu ikakutambua kwamba umeamua, yote yanawezekana. Jamani, yote yanawezekana. Yawezekana kipigo kikawa mwisho. Huyu mama akaja kanisani. Alipokuja kanisani, huu shuhuda tena alinishuhudia mimi. Sasa kwa taarifa yako, mimi sikusikia kanisani, ananishuhudia mimi. Huenda alishuhudia kabla sijaokoka. Alipoenda kanisani, akatoka kanisani, tena alitoka amechelewa kanisani, ibada ilichelewa. Alipofika nyumbani, mwanaume akamuita. Alipomuita mwanaume akaingia ndani, akasema leo apigwi mtu. Akasema unapigwa upigwi? Huyu akasema apigwi mtu. Akainua mkono wake kumtwanga ngumi, mkono ukabaki juu. Sasa baadaye yeye mkono ukakaa hivyo hivyo. Baadaye si ilitokea nini, akaushusha. Mara ya pili akataka kupiga, yaani ni kama kuna mtu anakamata mkono juu. Biashara ikaishia hapa. Sema sasa kasari. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama akawa mshindi, akawa anasali sawasawa na anavyotaka, si sawasawa anavyotaka mume wake, na kipigo kikawa mwisho. Kwa hiyo watu hawa wameahidiwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Ziko changamoto ambazo watu wanapitia. Mshindi Kiyunani ni mtu yule ambaye kwa neema ya Mungu ipatikanayo kwa njia ya imani katika Kristo amezaliwa mara ya pili. Mtu huyu wakati wote anabaki kuwa mshindi juu ya dhambi na roho ya dunia na nguvu za giza. Nirudie, mshindi kwa Kiyunani ni mtu yule ambaye kwa neema ya Mungu ipatikanayo kwa njia ya imani katika Kristo Yesu amezaliwa mara ya pili. Mtu huyu Wakati wote anabaki kuwa mshindi juu ya dhambi na roho ya dunia na nguvu zote za giza. Unanielewa? Aliyemkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi kwa imani na kwa neema ya Mungu, huyu ni mshindi wakati wote. Anapopita kwenye jaribu, yeye ni mshindi. Anapopita kwenye misukosuko, yeye ni mshindi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana tunakuletea neno la Mungu kwamba yeye ashindaye amezawadiwa zawadi hapa. Tumeona kwenye Ufunuo 2:7, naomba nirudie. Sasa wasomaji wangu kama upo wewe mnanisaidia ili tuokoe muda. Yeye aliye na sikio, kama ninavyokueleza juu ya mshindi, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho aiambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Atakula matunda ya mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mti wa uzima mnajua ni nani? Mti wa uzima mnajua ni mti gani? Ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maanake utakuwa unakula kwa Yesu wewe. Bwana Samuel unasikia hivi? Kula tuhangaiki. Unaingia kwenye mti wa uzima unakula matunda ya uzima. Alafu hayo matunda ni ya uzima. Kwa hiyo ndio unaona huu uzima ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Kiyunani ni zoe, yani ni uzima unaoendelea. Uzima unaoendelea. Na Yesu je, anatoa uzima leo atoi? Tukimwamini Yesu anatupa uzima au atupi? Sasa kuna uzima endelevu. Na ndio maana hapa tunaparangana. Hivi unasikia iko ahadi ya kula matunda ya uzima, hayatakufanya ufe hayo matunda. Lakini ni mtu gani anayekula? Aliye mshindi, aliyevumilia, aliyevumilia. Ulikataliwa, ulisemwa, ulinyanyaswa kwa ajili ya Yesu, ulipigwa, uliumizwa, lakini ukavumilia. Kwa hiyo kuna matunda. Bwana asifiwe. Haya ni yetu wote tukishinda, wala hatuhitaji kutegemezwa mchungaji. Tunakula wote. Sema amina. Aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akajitunza, akaishi maisha masafi, akajilinda pamoja na changamoto, pamoja na vita unavyokutana navyo, ukajitunza, wewe hautapatikana na mauti ya pili. Sema amina. Ya tano, washindi watapewa mana iliyofichwa na kupewa jina jipya mbinguni. Ufunuo 2:17. Mana, unajua wana wa Israeli ndio walikula mana. Anasema, nimesema washindi watapewa mana iliyofichwa. Yaani maana yake huu msosa hakuna ambao wameshauona hawa, ila wataula washindi. Wangapi wanapenda kula kula jamani? Unajua kula hatutafunga kule. Sasa hiyo mana hiyo. Ukitaka kujua mana utaona wana wa Israeli walikuwa wanakula msosi umetengenezwa na Mungu mwenyewe. Jamani, unajua kuna watu waliokoka walienjoy eti. Yaani ule msosi ulikuwa umetengenezwa na Mungu mwenyewe. Hakuna anayepika. Unakusanya unapiga msosi. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 2 umeiona? Nasema Ufunuo 2. Hizo ni tuzo hizo, tuzo za washindi, mana iliyofichwa asiyoiona mtu.
27.
Lakini pia unapewa jiwe, na kwenye hilo jiwe sasa, hiyo yote inawakilisha utakatifu, si ndio? Jiwe jeupe unawakilisha utakatifu, lakini juu ya jiwe kumeandikwa jina asilolijua mtu. Hilo si litakuwa na thamani hilo jina hilo asilolijua mtu. Yaani hata msomi wa chuo kikuu alijui hilo jina, ila yeye aliyekabidhiwa ndiye atakayelijua. Sasa wewe kwa nini usishindane hapo? Kwa nini usivipige vita vizuri vya imani? Kwa nini usilinde imani yako? Kwa nini usikatae mabaya ili uje upewe hizo tuzo? Jamani, wangapi wanapenda hizo tuzo hizo baada ya kushinda? Haleluya! Ziko tuzo, ziko tuzo. Sasa siku ile jua litakuwa limekaa kama zile wanazopewa wana michezo, wanachocheza medali unavalishwa, alafu sasa kilichoandikwa wewe ukija kuniuliza sikwambii. Yesu asifiwe. Alafu najua mimi kilichoandikwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Aya, namba 6, washindi watapewa mamlaka juu ya mataifa. Tulikuwa tumeshaisoma hiyo Ufunuo 2:26, naona kama imejirudia. Watapewa mamlaka juu ya mataifa washindi. Lakini namba 7, washindi Majina yao hayataondolewa kutoka kwenye kitabu cha uzima. Pia watapewa heshima na Yesu Kristo mbele za Baba yake na malaika zake. Ufunuo 3:3-5. Washindi. Nimesema washindi, majina yao hayataondolewa kutoka kwenye kitabu cha uzima. Pia watapewa heshima na Yesu Kristo mbele za Baba yake na mbele za malaika wake. Ufunuo 3:5. Unasikia? Sasa hapa wakati mimi ninajifunza nikaogopa. Hivi unajua ni wakati gani jina lako linaweza likafutwa kwenye kitabu cha uzima? Hebu nisomee Ufunuo 3.
Tasoma. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima.
Hebu sikia kwanza kaka nani? Yeye ashindaye nitamvika nini? Ashindaye atavikwa nini?
Mavazi meupe,
Alafu
wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake.
unasikia? Watavikwa mavazi meupe, lakini pia atalifuta. Hivi jina lako linafutwa kwa wakati gani? Hilo nalo ni somo. Jina langu au jina lako linaweza likafutwa kwa wakati gani? Ni pale ambapo hivi si umesikia anasema usipotubu nitakiondoa kinini? Kinara. Nitakiondoa kinara. Jina langu au jina lako linaweza likafutwa pale unapoamua kugaidi kuacha wokovu ukarudi kutenda dhambi. Jina linafutwa. Na hapa ndio maana kwenye Ufunuo alikuwa analieleza kanisa moja, asema wajua, ilikuwa ni la Laodikia, asema wajua kwamba unasema una jina lililo hai, lakini umefanya nini? Umekufa. Kuna Wakristo leo ambao unaweza ukashangaa kabisa, ana miaka kama 3 hajawahi kuingia kanisani, au anakata miezi 3 na anaendelea na mambo yake. Vijana, kuna mtu nilienda kwake wakati tulikuwa na wageni hapo, nikafika ni pale chini pale, kuna kitu nilienda kutafuta, wale wanatengeneza kitimoto. Sasa nilimchukulia askofu wangu na wageni waliokuwepo hapa. Sasa nilipofika ananiambia Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale pale alikuwa na tuchupa, kuna vipombe vinarowesha tuchupa tudogo tudogo tu. Nikamwambia na hiki, akasema kuna mteja amekunywa akakiacha hapo. Akasema we. Alafu nikamwambia si wewe mbona niliwahi kukuta umelewa? Sasa mimi mchungaji, mimi mchungaji. Akasema hapana. Nikasema na hizi pombe zinazouzwa ni nini? Akasema ni za mwingine, mimi ninauza kitimoto. Sasa naomba hivyo usivirekodi bwana. Maana wananiangalia humu mwenye sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lakini Bwana Yesu asifiwe iko hai kinywani. Ile anayoyafanya, je, yanafaa aandikwe kwenye kitabu cha uzima kweli? Yanafaa avalishwe vazi jeupe? Yanafaa Mungu amkiri, Yesu amkiri mbele za Mungu na mbele za malaika? Unajua anasema mtu atakaye nikana mbele za watu, nami ninatamkana mbele za nani? Mbele za malaika wa Bwana. Hivi unajua tukifika mbinguni Yesu mwenyewe ndio wa kutukiri. Lakini kuna mahali anaeleza, anasema wengi watasema Bwana Bwana tulifanya, sikuwajua, sikuwajua, nenda. Unanielewa? Sasa rafiki yangu, huo unafanya yale, huo hebu mwambie mwenzako uwe kielele kwa Yesu. Ukae unajitambulisha kwa Yesu. Wokovu wako uhakikishe kwamba niko sawa kwa Yesu. Usije ukafutwa katika vitabu vya nini jamani? Hivi si unajua tulipookoka tuliongozwa sana toba. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Mungu Baba, Mungu Baba, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako. Unisamee dhambi zangu, unisamee dhambi zangu. Ufute majina yangu yote katika vitabu vya hukumu. Ufute majina yangu yote katika vitabu vya hukumu. Uandike upya. Nasikia Mungu ana karama anakusikiliza hivi. Hapo najua hapo mimi nilishaiona hiyo. Umeshaona wengine unawaongoza sala ya toba, Mungu anaandika taarifa za mtumishi wake aliyekuwa anaongoza sala ya toba, lakini anayesema hajaamua, akiamua anaangalia pembeni, angalia pembeni. Sasa yeye akifuta Manake anasema, nimesema washindi majina yao hayataondolewa kwenye kitabu cha nini jamani? Kitabu cha uzima. Kwa hiyo mtu anapokosea jina lake linaondolewa. Kwa hiyo unaweza ukatembea na Bwana Yesu asifiwe, lakini jina lake limeshafanya nini?